Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo imeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki. Video hii inamhusu Zuhura ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwenye video hii Zuhura ameonekana akilalamika sana kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Diamond Platnumz. Anadai ya kwamba ukaribu wake yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz unamtesa sana kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz hayupo. Diamond ikumbukwe ya kwamba yuko zake Ujerumani na siku ya jana alikuwa na show huko akiendelea na harakati zake za muziki. Baada ya video hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Zuhura akimwomba mpenzi wake arejee nyumbani ili aendelee kuwa karibu na yeye. Mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii. Lakini kwenye video hii Zuchu alikuja akaandika moja tu ya caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba Diamond Platnumz njoo, kisha akaweka emoji za kulia. Diamond Platnumz njoo, akaweka emoji fulani hivi za kulia. Video yenyewe ambayo Zuchu anatuma malalamiko yake kwenda kwa mpenzi wake Diamond Platnumz ni video hii hapa.
I cannot sleep. I need food. So I'm gonna eat. Mbinguni nitapewa mili mipya. So bye. Tena naenda huko kwa restaurant. I can't sleep.
Na fikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo ambayo imeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki na wameweza kuandika maoni yao mengi kwelikweli, baada tu ya Zuchu kuendelea kulalamika kwamba anakosa usingizi, hawezi kuishi bila Diamond Platnumz. Umbali umempelekea Zuhura awaze mambo mengi sana mpaka kupelekea kukosa usingizi usiku wa manane. Sasa kuna shabiki huyu hapa anajiita Zuu Maudaku alikuja akasema kwamba kwa nini kaka yetu akienda safari za muziki sijui Ujerumani sijui wapi, mbona anamsahau dada yetu? Kwa nini Diamond Platnumz akienda kwenye safari zake za muziki why anamsahau Zuhura? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema ya kwamba what is the problem jamani, lakini maskini awe anakabeba tu anaenda nako, kwamba bora Diamond Platnumz awe anambeba tu anaenda naye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani kaona mimba kama mimi? Oh, wazee wa kuzoom wanakwambia huenda Zuhura akawa ni mjamzito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapata ngozi nyeupe kwa habari za chini chini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kamchukue wewe, kwani Zuchu hana kazi ya kufanya au? Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba hakika kipindi hiki umeteseka sana mtoto mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atarudi tu my queen, kwamba Diamond Platnumz atarudi tu usiwaze, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini mtoto mzuri hana baya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sina wa kunidanganya, Dubai walienda wote, lakini hivi sasa kaachwa, mawazo yamekuwa ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila upwiru ni mbaya sana, Diamond Platnumz atarudi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katoto kazuri hako. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye huwa akienda safari zake huwa anaenda na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema Zuhura ana mimba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiki bado kina utoto, cheki kilivyovaa, ila Zuchu na kukubali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kanateseka sana, mpe pole yake, kwamba kwa sasa Zuhura anateseka mno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msiniambie kuwa kwenye behind the scene ya video ya Komasava Zuchu hakuwemo, huwa anakabeba vizuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu mrembo bana, lakini yeye ni mama wa nyumbani, inapaswa abaki nyumbani, kwamba Zuhura yeye ni mama wa nyumbani, Na anapaswa kubaki nyumbani. Kwa hiyo kumiss kwake, kuteseka kwake, anapaswa avumilie kwa sababu yeye ni mama wa nyumbani na baba ameenda kutafuta riziki ili waje wafurahie maisha hapo baadaye. Hebu andika maoni yako, nini unamshauri Zuhura kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kuzungumziwa na yeye alichokizungumza kwenye video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo.